Tuchangamke. Leo lazima tuende sikukuu bwana.
Lazima tuchangamke. By the way, nikuulize.
Kila nikifanya kazi ya mtu wa mikono.
Eh.
Ah, sikukuu lazima niende.
Ile leo hata nashangaa kwani leo unanisaidia na vile unakuaga. Unataka tu.
Ni sikukuu inatuma.
Oh, ni sikukuu.
Eh.
Guy. Hiyo lazima tuende.
Ai, Kinage.
Eh?
Ah, iko sawa. Kusanya hizo vitu zote.
Eh.
Sasa.
Hii ni Christmas tena tumeiona ya 2023, eh? Baada ya kufanya kazi gumu hapa kwa mawe, sijaporomokewa, sijaangukiwa, sijakufa, niko uhai, eh? Digestive system yangu iko sawa, eh? Sasa chenye kimebaki ni kwenda Christmas. Christmas lazima tuende. Wacha nijipake hilo nyodorosho hivi. Nikifika pale ocha tudem tutaona ni mimi kubakisha, nini gutigia, nini kuga. Hmm? Exactly. Hey, na Mungu asaidie pesa itoke mapema leo juu. Hii pesa ikiweza delay hivi, ai mi Christmas yangu yote ina mess. Hey, Mungu ni mwema. We sasa nikukula chapo, nikikutana na chapo nakula. Unajua sasa ni Christmas. Nikikutana na chapo nakula, nikikutana na kuku nakula, nikikutana na githeri, hapana, hii githeri nagonga teke, nikikutana na mokimo nakula kadogo, nikikutana na nyama nakula mingi. Sasa mimi nikiwa hivyo mimi niko set sasa. Ai, Kanyoto, kwani unaenda kushinda ukioga na bado kesho sikukuu tutaoga?
Eh. Siwezi oga na maji ya usago.
Ai, eh.
Nitoke Nakuru nioge na maji ya usago.
Ungefanya aje?
Eh.
Mi unaosha tu zile nini zinatoaga jasho kwanza.
Ai, nienda nikinukaga simiti bana.
Ah, sawa basi. Si uharakishe halafu uharakishe ili upigie foreman tusikie kaa pesa atutumie pesa twende saa hii.
Acha wewe. Eh. Acha kwanza nivae nguo alafu nimpigie simu. Acha hata hii kaya.
Sawa, harakisha bwana. Eh, mimi na feel nikiwa excited.
Ah, unadhani mimi kwanza nimeambia demu yangu naenda nyumbani bana.
Ushamwambia?
Eh, ameniitisha pizza.
Mimi si ati pizza.
Eh.
Sasa utampelekea?
Eh. Niko na pesa zangu ngapi?
Utampelekea? Kwani wewe register yako iko na pesa ngapi?
Mimi niko na 15K zangu.
15K.
Eh.
Why? Eh, wewe kama mimi ningekuwa na 15K.
Ah, mimi. Eh.
Ay, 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 sijui hata kaa ningeenda na nini na matatu.
Mimi.
Harakisha bro. Eh, masaa iko na side brother. Harakisha, harakisha. Sasa unajiangalia nini Kanyoto? Si wewe ni Kanyoto tu, unajiangalia nini?
Hapana.
Mm.
Nataka nione kama nimeoga vizuri. Unajua
Mi kio the last time kujiangalia na kio hata sikuwa na devu.
hii ni kasimiti iko hapa.
Kasimiti. Kasimiti kwa macho.
Eh, unajua na hii tu tumetoka kwa mjini kama sijaoga vizuri. Ah, lakini niko sawa.
Wewe hata nakudoubt kama umeoga wewe. Lakini sasa
Alafu simu yangu mbona natupigia mdosi?
simu yako si ni wewe ulikuwa nayo ama umeangusha kwa bafu?
Eh. Hapana.
Uanze nuksi saa hii Kanyoto.
Ai, ah, sijui.
Ah, sawa.
Hata tuitishe pesa baba.
Itisha pesa tuharakishe.
Mimi kwanza kwanza nikitokea hapa masajeri hapa.
Eh.
Ah, lazima kwanza nikule nyama before niende ocha.
Ai, mi nyama mi saa hii kisiagi yangu ya tumbo sitaki kuisukumia vitu gumu gumu. Nataka ili mi saa ni kujifunga mpaka kesho.
Kujifunga.
Siwezi kula kitu mpaka kesho.
Ah, lakini sikia tunakula nyama lazima tuwazie kula nyama leo.
Si unajiroga bwana, utajiroga. Mtu anatakaga unakaa unajifunga, kesho ukiwekewa chakula hivi unabomoa.
Ninajiroa kwa nini? Eh. Ah, lakini watasema nilikuwa nakula sana, wanaanza kunisema ati nimepeleka urafi yangu wote.
Sasa wewe unashindania na vile watu wanasema hapa wewe ni ukule sikukuu.
Eh. Eh. Eh,
Mpigie, mpigie, mpigie.
unajua mimi niko na pesa, mimi nalipwa 15K.
Mm.
Eh. Alafu unaona
Na tukienda kwa soko, unikumbushe ninunue nini boxer.
kwa free mode.
Hapa ati free mode, wacha ufala.
Eh.
Niko nayo lakini vile tumeichapisha kazi huku.
Oh. Oh, imechapa.
Eh, hiyo nikiweza kula nayo sikukuu. Hiyo sikukuu hata sijui kama naweza meza.
Kwa nini?
Ndio. Na siku hiyo ingine by the way alibaki na balance.
Acha acha. Eh, si ndio zangu si ndio maana zinakuja 15K. Na mimi wiki mbili hajanilipa.
Mi yako na mi ni 7. Mi ni 7K.
Eh, unajua yako ni kidogo, ndio hata maana unasema ati tusikule nyama, unajua yako ni kidogo.
Ah. Hiyo 7. Eh, siwezi kula na unajua baby mama ananigoja.
Si ni mimi si ulienda kuoa, mimi nilikwambia usioe.
Kwani nilikuoa nilioa si ilikuwa ile itakuwa ya bahati mbaya.
Acha usikie.
Imeitana?
Eh, inaitana. Leo tunaomoka.
Ni wewe utaongea na yeye juu mimi hatusikizanagi.
Yaani wewe hata hakujui. Hai, hachukui.
Age kuoya.
Sasa nakataa hachukui simu.
Oh Yesu, juu ni wewe unazaliwa usaidie haki tupate pesa ya kwenda kwa jina la Baba la Mwana.
Ai, sasa tunaenda hadi nyumbani bila pesa.
Ai, sasa hiyo saa si hiyo saa hiyo ni kuharibu maneno sasa.
Ah, sasa demu wangu nitamwambia nini?
Wacha wewe unasema demu ama kwenda. Unajua kitu ya maana ni kwenda Kanyutu kwanza.
Ah, mi kwanza na dili na demu yangu kwanza.
Demu yako usipoenda atashughulikiwa na wazee wa ushago.
Eh, amechukua. Ah, Foreman, vipi? Tumemaliza kazi yote. Eh. Sasa ile tumebakisha kufanya finishing kidogo kidogo, kufanya kwa molding.
Eh,
Sasa tulikuwa tunataka utuwekee pesa tufike nyumbani.
eh,
Uweke hadi ile balance. Unajua sasa lazima tuende ushago na shopping fare na vile saa hii magari zinalipishaga bei kali.
okay.
Yeah.
So what you have to do, utagojea kiasi juu kuna some disconnections with my bank.
Pesa yote ni
I'll make sure I will send the money, but for now you have to wait.
disconnection ya nini?
Kuna vile akaunti yangu kuna vile haitoi pesa kwa saa hii, lakini nita make sure nimewatumia, nita make sure nimewatumia pesa.
Eh. Hatuna hadi fare.
Okay, let me see what I can do.
Sasa ungetuwekea hata kama utatulipa ya this week ubaki na balance. At least tupate fare na kufanya ka shopping kidogo.
Eh,
Wewe mwambie yo.
ngoja niangalie ni aje, lakini nilikuwa nataka nikutumie hata kama ni the day after tomorrow.
Sasa unajua kesho kali Christmas ni kesho, tunataka tuende leo at least tuende tujinice huko hivyo tukienda kesho.
Eh, hiyo najua, lakini unajua kazi hata sijakuja sijaangalia kazi, lakini pesa yako lazima nitakuwekea.
Eh. Foreman, Sasa kazi si kazi unaniamini nimefanya kazi nzuri. Sasa ukisema uangalie kazi tutaenda nyumbani aje?
Ngoja nitakuangalilia pesa yako.
Sawa.
Ngoja account ikifunguka lazima nitakuwekea pesa.
Ah, sasa tuwekea basi hata kama ni zao tuende nyumbani.
Be patient. Be patient.
Hata kama ni ya kufika Nakuru, hiyo ingine atatutumia hiyo.
Hata kama tutafika Nakuru, hiyo ingine utatutumia tukifika Nakuru, tulipie gari tufike flyover.
Eh, eh, sawa, ngoja niangalie ni aje, nione kama nitakuwekea.
Eh. Eh.
Tumuulize dakika ngapi tumpigie sasa.
Okay.
Dakika kama ngapi hivi?
Ngoja ni juu nimekwambia account ni kama haifanyi kazi, ni kama imehang. Nita make sure nitakuwekea, ngoja nikuwekea 1,000. Saa hii nakuwekea 1,000.
Sawa sawa.
Haya.
Tosha.
1,000 inatufikisha Nakuru.
Hata
Lakini tukifika Nakuru, ai, lakini amesema hana pesa.
Hapana, amesema si nimesikiliza ati akaunti ikihakuka, si amesema imehakiwa.
Imehakiwa.
Imehakiwa ama imefanya nini?
Imesema ati iko dislocated sijui.
To dislocated sasa naye foreman kwani ni wazimu.
Sasa ana
Ana dislocate account saa za Christmas.
si mifupa ndio inafanya dislocation.
Sasa tutafanya aje? Niko na idea. Unajua huyu mzee ni kama anatuchezea.
Unajua siku hiyo ingine alituambia atatutumia pesa.
Alituambia atatutumia pesa na hakutumanga.
Hakutuma.
Lazima tuende na our own means.
Sasa tutafika aje? Sasa tuko Nakuru. Uende upite Naivasha, upite Ihedu, upite Flyover, upite soko Mjinga. Sasa huko kwote tutaenda aje?
Ama hiyo pesa tutumie, si itatufikisha Nakuru. Ikitufikisha Nakuru kutoka Nakuru mpaka Naivasha tukibie.
Sasa huko huwezi kimbia.
Sasa si ukuje na idea basi juu mimi nikaa ni maskini wa nini wa mawazo.
Si unajua shida ya foreman ni kutudanganya, anatuambia atatutumia pesa, tukitumia hatutumii.
Ama tumchote bavitu huku na tuende tuuze simiti pale.
Hebu nikuja na funguo tuone nini tunaweza uza huko.
Tunaweza hata uza hizi masimiti. Kwani yeye si pesa yetu akipata pesa hiyo akaunti yake anasema ikiwa amesema disconnection.
Eh, hata
Ikikuwa disconnection atanunua simiti. Na kwani foreman anafanyaga hesabu gani?
acha tumuonyeshe ajui kupiga hesabu.
Ai. Huyo tunabeba maguo.
Hatuachi kila kitu, alafu akijua tumeiba simiti.
Sawa.
Eh.
Ah, sawa sawa sawa.
Utoke na kila kitu.
Umetoka?
Siwezi wacha chochote.
Eh, usiache hata kitu kidogo hapo.
Sasa unaonaje?
Sasa niko na idea.
Tufanye aje? Tufanye aje? Si kwanza tutoe basi hizi nini? Tutoe hizi wheelbarrow. Eh? Tuchukue tuuze simiti ngapi?
Niko na idea.
Gani tena?
Simiti tukiuza sasa hii watu wako Christmas, hakuna mjengo inaendelea mahali.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo tutabeba simiti tutachoka bure.
Eh.
Unaona hii wheelbarrow?
Eh.
Tuchukue wheelbarrow.
Eh.
Tukisukuma hivi nikikufikisha mahali penye nitachokea na unanichukua unanisukuma tena.
Twende ushago na wheelbarrow. Wale wengine wakikuja na gari sisi twende na wheelbarrow kwani tunajizusha kazi.
Eh, tukifika si bora tufike Ocha. Sasa lazima nifike Ocha juu demu yangu sitaki hao majamaa huko Ocha wa deal na yeye.
Sasa huyu demu una shida ukiniibia akikuona na wheelbarrow atafikiria aje?
Eh. Si tutafika tu, hata tukifika hapo tufiche wheelbarrow.
Kwani wewe ni hasura twende na wheelbarrow? Ati tufiche wheelbarrow.
Sasa eh, juu sasa tutafanya nini? Simiti umebeba.
Sasa hii na vile ni chafu tutafanya aje?
Utauzia nani?
Tunaenda highway na wheelbarrow chafu.
Kwani maji ni ya nini? Maji ni ya kampuni.
Kwani hii time kwani Yesu amezaliwa na nuksi aje?
Ama kwanza tufanye hivi. Leta simu tupigie foreman, tumwambie tumefika Nakuru atuwekee hizo pesa zingine.
Tumdanganye ama by the way hiyo inaweza kura.
Eh. Eh, hiyo iko fiti.
Ah, tumdanganye tumefika Nakuru ili atume pe.
Eh. Eh, eh.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Atume pesa. Eh.
Hii.
Unajua hapa sasa itabidi wewe ukikaa unaguruma ni kama ni gari imepita, alafu unasema bao bao adhani tuko tuko tao.
Oh, juu saa tuko town. Na wewe Kanyeto wewe uko na ideas.
Eh, hivyo.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, mpigie.
Eh, hivyo.
Mpigie.
Sasa kuguruma.
Sio karibu, nigurumie karibu.
Ai foreman. Tumefika Nakuru.
Pipi, pipi.
Eh, tumefika Nakuru tuwekee hiyo pesa ingine.
Pipi.
Sasa anasema atasema ati bado tungoje dakika 2.
A few moments later.
Si umpigie dakika 2 si zimeisha ama tunampea paka za kesho? Ah, huyu hata poa man hata sijui ni wana aina gani.
Wacha tusikie, wacha tusikie.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Eh, lazima tuomoke.
Lazima. Hii historia ya Didi. Historia ya Yesu kuzaliwa. Saa hii Maria bado, Maria eh?
Oi, amezima.
Ati amezima.
Amezima.
Atuambie kumbe tulikuwa tunampea dakika 2 azime.
Sasa acha tutumie tu ile idea yetu.
Wacha tu tuende na our own means. Ni kama kinaumana vile tu masaa inaendelea vile tu kinaumana.
Ah, tujamaliza.
Ai ai, huyu foreman anatuchomea form.
Sasa unafunga
Sasa unataka aje?
hii kiatu yangu inanifinya.
Tinakufinya. Si utoboe hapo mbele.
Eh, umeona kisu huku? Sasa natoboa na nienda nyumbani eh.
Sasa unataka aje?
Hizi kucha zangu lazima nizikate.
Si ukate, ukata haraka basi tuende.
Umeona nyundo hapa?
Hapana, sijaona nyundo ama unataka kubeba nyundo pia?
Hapana.
Angalia pale, angalia pale ndipo iko. Na hii. Na si inaweza beba niende nayo nyumbani bado.
Eh. Kwanza hiyo ukipea demu yako unamwambia ameiva kama hiyo avocado.
Sasa unasema demu wangu ama kwenda kukula nyumbani na nini na chapo.
Hii kucha yangu inanisumbua.
Hii hatuwezi acha.
Hizi unajua sijakata kutoka nikuje huku. Kucha ni kubwa.
Si ugoge na nguvu itoke yote badala ya kushindaga ukikata.
Ah. Hii iko sawa isaa kuwa.
Na sasa by the way unasema sasa wheelbarrow tutaenda nayo aje?
Eh, tukifika kwa mteremko, tunakalia wheelbarrow sisi wote.
Na tukifika kwa mpadirio.
Si tunarudi ya hili sasa unanisukuma eh.
Oh, sasa nakusukuma unanisukuma. Kwa kusukuma unanisukuma.
Eh.
Sawa.
Kuja kuja kuja.
Tuharakishe, tuharakishe, tuharakishe. Alafu sasa shopping hii.
Eh, nyama tunaweza nunua ya 50 hivi. Eh.
Nyama ya 50.
Ni waoje mtu kidogo kidogo.
Kwani nyama ya 50 inakuwa na pieces ngapi?
Hatuna pesa saa hii. Eh, tunamwambia kata kidogo kidogo. Itatoka wapi?
Nyama ya 50 ndio itawekwa kwa mchele na iwekwe kwa pilau na iwekwe na ikulwe nayo nini kwa stew.
Sasa tutafanya nini?
Si tungenunua nyama mingi kama uga si ama tupunguze uga.
Tununue nyama kilo ngapi?
Si kilo 2 na uga tununue
Nyama kilo 2 ni 1000. Sasa ni 1000.
1000. Ngai no tukigũrire ya 50.
Eh. Tugure ya 50.
Fanya aje Kanyotu? Mi naona hii gari iko sawa.
Ah, hii iko sawa.
Hii iko sawa.
Alafu gari, unaona gari?
Alafu si ubebe ile nini yako ile ya kuscratch kwa nywele yenye ulikuwaga nayo.
Nini? Eh.
Ubebe ya side mirror.
Oh.
Mimi sitakuwa na shida. Mimi nikienda kwa hayo si ati na shida nikigeuza geuza shingo.
Na ni mimi unanibeba kwanza ni paguza gari.
Sasa si unaniwekea nini side mirror?
Iko close.
Sawa.
Unaona vizuri?
Si ukae vizuri, hebu chukua juu.
Angalia side mirror vizuri. Sasa ni
Alafu side mirror unaweka side ya left ama ya right.
hivi.
Alafu unainua juu.
Hivi.
Eh, unainua juu. Hebu weka vizuri.
Sawa, twende. Sasa sini useti venye.
Hebu. Hii mkono yako ni itazoea, itazoea.
Sini useti venye unaona.
Eh, hapo.
Hapo.
Hapo. Alafu sasa
Na ninachoka uharakishe, kwa hivyo ni uende bio.
Sasa unaenda hivyo kilomita 2.
Uende bio.
Alafu ukae vizuri, uache kukaa kama mzigo, ukae kama binadamu. Kwani nyuma ni ya nini si? Ni ya kuketi.
Sasa unataka kukosa accident.
Sasa unaona, na nimekwambia tuache kuenda na speed mkubwa.
Wewe unataka kuniua wewe.
Kukuua aje na sikukuu Wanyoto?
Unaenda aje bio?
Si ni wewe mzito sasa, mimi hata driver, mimi hata sijazoea kubeba mizigo mizito hivyo.
Sasa mzito nini? Wewe unanibeba ujinga. Si uniue.
Eh, halafu mtu hata anahema.
Sasa unataka kuniua wewe.
Sasa unauliwa na nani? Kaa kalia tuendelee.
Na unipeleke pole pole.
Eh, tumeanza accident mapema.